Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndiyo unaanza kufuatilia chaneli yetu, basi usisite ama ni kuombe usubscribe, lakini pia unaweza kulike na kucomment kile ambacho tumekuwekea hewani. Kwa sasa tupo katika viwanja hivi vya shule ya Lilac. Hapa tupo kwenye mahafali ya 4 kwa darasa la 7 na mahafali ya 9 kwa darasa la awali. Ni kukumbushe tu kwamba shule hii ya Lilac ni ya mchepuo wa Kiingereza. Juu ya shamra shamra ambazo ndio zinaanza anza katika viwanja hivi kwa sasa, basi ni kuunganishe na MC bingwa kabisa, MC Makini, wengine wanapenda kumuita King Alex Amash ama MC Amash. Kunani kwenye viunga hivi vya Lilac? Uwanja ni wako baba.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, majina yangu naitwa MC Amashi. Nipo katika shule ya Lilac English Medium iliyoko hapa Korogwe, mkoa huu wa Tanga. Tupo katika mahafali leo tarehe 3 mwezi wa 8 2023. Leo tunaenda kumsikiliza mtoto anayesoma katika shule hii, yuko darasa la 6. Ataweza kutujuza mambo mbalimbali yanayoendelea katika shule hii. Ni shule moja ya shule nzuri kabisa ambazo ziko hapa Korogwe, mkoa huu wa Tanga. Nataka nikwambia kwamba wewe mzazi unayetarajia kupeleka mtoto wako shule, chague Lilac English Medium, hautajutia ada yako. Naitwa MC Amashi, karibu Lilac. Tukamsikilize mtoto anayesoma katika shule hii.
My name is Faida Rajab Moya from Standard 6 at Lilac Pre and Primary School. Today we have gotten the ceremony at Lilac Pre and Primary School. Let me talk short about my school. The name of my school is Lilac Pre and Primary School. We have gotten the suitable environments for pupils study. The caring of our teachers is very good, and also we are getting the medical treatment at school. The transport also is very nice because every pupil has enjoying the transport of our school. The academic performance of our school. We are getting good academic performance because our teachers, they are doing better to make sure that the academic performance of Lilac Pre and Primary School is going to be developed. I'm enjoying to study in Lilac Pre and Primary School because the teachers are teaching me well, and all of us, we are getting medical treatment. The food, we are very satisfied because every week we are getting the balanced diet such as protein, carbohydrates, and others. You are welcome in Lilac Pre and Primary School. We have gotten the stationaries for our school, medical treatment, good teachers, good environment. You are welcome.
Kwa majina naitwa Madam Elizabeth Kilau, ninatokea shule ya Lilac, shule ambayo inapatikana wilaya ya Korogwe, kata ya Kilole kwa Mngumi. Tuna mazingira ya mzuri ya kuvutia. Shule yetu kama mnavyoona mazingira yako vizuri. Pia tunazo nafasi za kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujiunga na shule yetu. Shule yetu ina walimu mahiri, tuna walimu zaidi ya 21 na pia tunapokea nafasi za wanafunzi kujiunga mwaka 2024. Karibuni sana. Shule yetu ina mazingira ya kutosha mazuri ya kujifunzia na kujifunzia, usafiri wa kutosha ambao unawafuata watoto nyumbani na kuwaleta shuleni. Tunao mamatron wenye uzoefu mahiri, pia madereva wetu wako vizuri. Tuna uhakika na usafiri ambao tunatoa kila siku. Pia shule inatoa mlo wa chakula shuleni asubuhi na mchana. Kwa kuwa shule yetu ni ya kutwa, tunatoa mlo wa mchana na asubuhi. Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa hapa shuleni kwa sababu leo ni mahafali ya 4 ya darasa la 7 na pia ni mahafali ya 9 ya elimu ya awali. Kwa hiyo wazazi wategemee kupata vitu vizuri siku ya leo. Vijana wetu wamejiandaa vizuri kwa ajili ya maonyesho mbalimbali ya siku ya leo. Vijana wetu wanafundishwa vitu vizuri sana, kwa hiyo wazazi watarajie kuona mambo mazuri siku ya leo.